Kwa bandari ni muhimu sana, ndio ambazo rais wetu amezigawa kwa Waarabu wa Dubai, amezigawa. Sasa tusio ambao hatujaelezwa sawasawa, tunafikiria tunasikia sikia amegawa ya Dar es Salaam. Amegawa bandari zote za Tanzania, zote za baharini, zote kuanzia Tanga mpaka Mtwara, na amegawa za maziwani zote zote. Unanifahamu? Kuna bandari hapo Kamanga, au mnafikiri Kamanga sio bandari? Ipo kwenye orodha ya bandari za nchi hii, ni mojawapo ya bandari zilizochukuliwa. Bandari zote mbili za Mwanza, Mwanza ya kaskazini, Mwanza kusini, ziko chini ya hao wa Dubai. Musoma, Bukoba, Kemondo Bay na vibandari vingine vyote vidogo vidogo, Nansio, Ukerewe na vinginevyo. Watu wa Buchosa wanafikiri nao wana vibandari, vyote vimewekwa chini ya nini? Ya hao Waarabu. Za maziwa mengine, ziwa Tanganyika zote, za ziwa Nyasa zote. Mnanielewa watu wa Sima? Sio bandari tu, kuna vitu vinaitwa bandari kavu. Nani ameenda Kahama? Mnafahamu Kahama? Ukitoka Kahama unaenda basi mnajua Isaka. Isaka imo. Mnanifahamu? Na bandari kavu kuna Isaka, kuna Kwala, kuna Kurasini, kuna Holili Moshi, kuna Horohoro Tanga, kuna Ujiji Kigoma. Mbele ya Kagongwa, Isaka iko mbele ya Kagongwa. Zote hizo. Mnanifahamu? Sio bandari kavu tu, maeneo maalum ya kiuchumi. Kuna aliyeenda Dar es Salaam hapo? Mnafahamu Ubungo? Ukipanda daladala Ubungo unaenda Buguruni, kuna mahali panaitwa Ubungo External. Kuna eneo la viwanda pale linaitwa eneo maalum la kiuchumi la Benjamin William Mkapa. Lao lingine linajengwa Bagamoyo, lao. Njia za usafiri zinazokwenda baharini zao. Maeneo ya kuwekea mizigo kabla ya kutolewa, ikitolewa bandarini au kabla haijaingizwa bandarini yao. Ndio huu mkataba wa mama unavyosema. Unanielewa watu wa Sima? Sasa hebu niambieni, hata kama tungepewa mahela mengi kiasi gani, hilo ni jambo la akili eh? Hata kama tungepewa mahela mengi kiasi gani, unagawa bandari zako zote, unagawa yote hayo niliyoyasema kwa wageni, hiyo ni akili? Ni akili? Sio akili. Unaogopa kusema tu, sio akili. Nimesema kama tungepewa hela. Je, tumepewa hela? Je, tumepewa hela? Mkataba unasemaje? Mkataba ule, hebu nipe bwana, watu wa CCM wanauogopa hata kuushika. Huu hapa. Huu mkataba una vifungu 31. Hakuna kifungu hata kimoja kinachosema serikali ya Tanzania Serikali ya mama itapata hela kiasi gani kwa kuwapa Waarabu mambo yote haya? Hakuna. Kama nilivyosema, bandarini kuna biashara kubwa. Kila anayepeleka mzigo au anayechukua mzigo anaacha hela. Biashara kubwa yenye faida. Unajiuliza, kwenye hiyo faida kubwa sisi tumepata ngapi au tutapata ngapi? Ukiangalia kwenye mkataba huu, hakuna mahali popote panapoonyesha wakipata faida zetu ngapi, zao ngapi. Hakuna. Nanielewa? Bandari inaajiri watu kwa maelfu. Kwa maelfu. Unategemea mkataba wa kugawia hizi bandari na nini kwa Waarabu hawa utaweka mambo ya ajira. Na wanazungumza zungumza. Ukiangalia kwenye huu mkataba hakuna sehemu yoyote inayozungumza chochote juu ya idadi ya watu watakaoajiriwa. Na nifahamu watu wa Sima. Sasa jamani, kuna akili hapo? Kuna akili hapo? Siwasemi nyie, nasema waliofanya hii biashara. Kwani mimi nawasema hapa nyie bwana? Huu mkataba ni wa muda gani? Kumekuwa na mgogoro sana juu ya muda. Kuna wapo wanasema mgogoro au mkataba hauna ukomo, ni wa milele. Watu wa CCM na serikali wanasema waongo hao, waongo hao. Ila jana nimeona kuna mbunge wa CCM wa Iringa mjini, nimekuona mchungaji Msigwa hapa. Kuna mbunge wako jana akasema, kwa mara ya kwanza nimesikia mtu wa CCM akisema kweli mkataba huu hauna ukomo. Nafikiri ni mwana CCM wa kwanza kukubali kwamba mkataba huu hauna ukomo. Maneno yanayotumika humu ndani yanasema hivi: mkataba utakoma endapo shughuli zote zinazofanyika chini ya mkataba huu zitakapokwisha. Shughuli zinazofanyika chini ya mkataba huu zitakapokwisha. Sasa nyie watu wa Sima, ngoja tuelezane tu. Tuelezane, twende taratibu. Twende taratibu. Bandari ya Mwanza hii bandari ya Mwanza ile inapokea mizigo ya Uganda Mwanza Kusini, na ya kaskazini inapokea mizigo mingine. Bandari zote mbili za Mwanza zimejengwa na Wajerumani, zina umri wa zaidi ya miaka 120, kwa sababu Wajerumani walifukuzwa nchi hii mwaka 1918, miaka 105 iliyopita. Na kabla ya kufukuzwa, kati ya 1914 mpaka 1918 walikuwa vitani na Waingereza. Hizi bandari na reli zilijengwa. Reli ilifika Kigoma 1911. Bandari zimejengwa kabla ya kipindi hicho.
Mnanifahamu? Wakaziendesha Wajerumani mpaka walipokimbizwa na Waingereza. Waingereza wakaziendeleza kwa miaka 40 waliokaa Tanganyika. Mwaka 61 wakakimbizwa na Nyerere. Nyerere akaziendesha kuanzia 61 mpaka mwaka 85 alipoondoka. Akamkabidhi Mwinyi, kaziendesha kwa miaka 10. Kamkabidhi Mkapa, kaziendesha kwa miaka 10. Kikwete miaka 10. Magufuli miaka 6 mpaka alipokufa. Sasa zitaacha kuendeshwa lini? Ni lini tutaacha kuwa na bandari? Maanake ukiacha kuiendesha yake haipo tena, au sio? Kama ipo, manake itahitaji isimamiwe, itahitaji likiharibika jambo lirekebishwe, ikihitajika kupanuliwa itapanuliwa, ikihitaji kuboreshwa itaboreshwa, au sio? Ndivyo ambavyo imekuwa tangu Wajerumani walipozijenga. Mkataba wa Rais Samia unasema hawa Waarabu wa Dubai wataziachia hizo shughuli zikiisha. Zitaisha lini? Mimi nimesema kwa jinsi maneno hayo yalivyo na kwa historia ya hizi bandari, labda tusubiri. Wewe bwana mitambo vipi? Bwana mitambo, namalizia, nisiwachoshe, najua limekuwa kali. Mimi nafikiri hawa Waarabu watakuwa nazo hizi bandari mpaka ziwa Victoria litakapokauka na ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa na bahari ya Hindi. Maji yakikauka kutakuwa na bandari? Kusipokuwa na bandari, kuna habari ya kuendesha bandari tena? Ndio mkataba utaisha. Ndio mkataba utaisha. Kumbuka, mkataba hausemi serikali imepewa shilingi ngapi, hausemi itapewa shilingi ngapi faida, hausemi watu wangapi wataajiriwa. Sasa wanasema hivi, na amerudia mbunge wako Mheshimiwa Msigwa, amesema kwa vile hauna ukomo ni rahisi zaidi kuuvunja. Mkataba huu unasema hatuwezi kuuvunja kwa mazingira yoyote yale. Mnanisikia? Kwa mfano, unasema mkataba. Kwa mfano, tukivunja mahusiano na Dubai tuliowapa hizi bandari, tukivunja nao mahusiano tukaingia kwenye ugomvi, bandari bado zao. Tukiingia vitani bado zao. Kwa kawaida mikataba huwa inasimamishwa likitokea jambo wanaita matendo ya Mungu. Bandari imepigwa radi kwa mfano, mambo yameharibika. Mkataba huu hauna hata hiyo, hakuna tendo la Mungu hapa. Ikipigwa radi mkataba upo. Na kuna kitu kinasema, nataka muelewe, tusiwe wajinga, tuwe waelewa. Kuna sehemu inazungumzia urithi wa huu mkataba. Urithi, unafahamu kurithi? Huu mkataba umeingiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sasa urithi wa mkataba unahusu hivi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isipokuwepo itakuwaje? Tulikuwa na nchi ilikuwa inaitwa Tanganyika, au sio? Si haipo sasa hivi? Na kulikuwa na nchi inaitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar.
Haipo sasa hivi kwa sababu ya muungano. Unanielewa? Sasa ukizungumzia urithi wa mkataba unazungumzia itakavyokuwa endapo hii nchi iliyousaini itakapopotea, kama ilivyopotea Tanganyika au ilivyopotea Jamhuri ya Watu wa Zanzibar au ilivyopotea Urusi ya zamani au ilivyopotea Yugoslavia ya zamani. Sasa mkataba huu unasema hata kama Jamhuri ya Muungano iliyousaini huu mkataba ikipotea, hiyo nchi itakayokuja badala ya Jamhuri ya Muungano itaurithi. Mnanielewa? Mnanielewa? Mzee Kasulumbai, siniwaambia alinifundisha yale maamkizi ya nania. Alinifundisha, tulikuwa tunasikia wimbo mmoja huko kwenye kampeni Igunga mwaka 2011. Ulikuwa unasema CCM Masambo. CCM Masambo. Masambo ni nini? CCM Masambo. Sasa hebu fikiria huu mkataba ulivyo, alafu niambie kama hawa watu sio masambo. Eh? Unanielewa? Sasa hiyo ndio habari ya bandari. Hiyo ndio habari ya huu mkataba kati ya serikali ya Tanzania na ufalme wa Dubai. CCM na serikali yao wanasema hivi, sera yao ni ubinafsishaji. Sera yao ni ubinafsishaji. Mbona hawabinafsishi serikali yenyewe ambayo imeshindwa kuendesha mashirika ya umma ikayauza yote, imeshindwa kusi shida. Nilikuwa Chato juzi kwa Magufuli, amejenga uwanja wa ndege nyumbani kwake, kina mama wana anikia mpunga sasa hivi. Mahela kwa mabilioni yamekwenda Chato uwanja wa ndege, na stendi kubwa ya mabasi ambayo hamna hata daladala moja. Chato iliyoko pembeni ya ziwa haina maji, ila ina uwanja wa ndege. Mnanielewa? Wameshindwa, wanasema wao ni wabinafsishaji. Huku ni kubinafsisha au huku ni kugawa urithi wetu kwa wageni bila faida yoyote kwetu, kama walivyofanya kwingine kokote. Wanasema huu mkataba ulipitishwa na baraza la mawaziri. Mimi siamini. Mimi siamini kabisa. Na siamini kwa sababu kwanza najua na taarifa za ndani kwamba haukupelekwa kwenye baraza la mawaziri wala haukupelekwa kwenye CCM. Ulipitishwa na mama na marafiki zake juu kwa juu. Bomu lilipolipuka kelele imekuwa kubwa, wanaogopea kazi zao, ndio maana wanautetea. Kama kweli wameupitisha mkataba wa aina hii, basi tujue hatuna serikali yenye watu wenye akili hata kidogo. Mtu mwenye akili timamu hawezi akapitisha mkataba wa aina hii. Mie niligombana sana na Magufuli.
Na mwisho akanitumia watu kuja kuniua. Gombana naye sana, limpinga sana, alituumiza sana, alifanya mambo mengi sana ya ovyo, mengi na mengi yanatugharimu mpaka sasa hivi. Lakini kwenye bandari, Magufuli alipoingia madarakani alikuta Kikwete ametengeneza mkataba na Wachina wa kujenga bandari ya Bagamoyo. Wachina wangejenga bandari kubwa kuliko zote katika pwani ya mashariki ya Afrika, kutoka Afrika ya Kusini mpaka Somalia. Bagamoyo ndio ingekuwa bandari kubwa zaidi. Ingejengwa kwa hela ya Wachina, kwa vifaa vyao, kwa utaalamu wao. Wakasema wanataka kuisimamia na kuiendesha kwa miaka 99. Kikwete alishakubali. Kabla haujasainiwa, Magufuli akawa ameingia madarakani. Na Magufuli alipoukuta alisema, na alisema hadharani kwamba ni mtu mwenye kichaa tu ndio anaweza akakubali mkataba wa aina hii. Ni mtu mwenye kichaa tu ndio anaweza akakubali huu mkataba. Ulikuwa mkataba wa bandari moja moja, na ulikuwa na ukomo miaka 99. Huu mkataba wa mama, wa makamu wa Magufuli, wa mrithi wake wa Ikulu, mrithi wake mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, unahusu bandari zote zote nchi nzima na vitu vingine vyote nilivyovisema kwa muda usiokuwa na ukomo. Kama Magufuli alisema bandari moja kuigawa kwa miaka 99 kwa wageni inabidi uwe kichaa, unafikiria kugawa zote zote kwa muda wote, inabidi uweje? Inabidi uweje? Au namsingizia Magufuli? Au nazungumza ya uongo? Tukiyasema haya wanasema tunatukana, wanasema tunatukana. Haya ni matusi. Magufuli alitukana aliposema ni kichaa anaweza kukubali mkataba wa bandari moja ichukuliwe na wageni kwa miaka 99. Inakuwaje matusi sisi tukisema ni kichaa kukubali kugawa bandari zote kwa miaka yote bila ukomo na bila manufaa yoyote yanayoonekana? Tunakosea wapi? Tunakosea wapi? Sasa naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Hizi bandari itabidi tuzitolee jasho kama sio damu kuzirudisha. Itabidi tuzitolee jasho kama sio damu kuzirudisha. Ili tuzirudishe, tunahitaji kwanza kumalizana na CCM. Tusipowaondoa madarakani, unafikiri zitarudi? Unafikiri watu wa Sima zitarudi? Na haya yote niliyoyasema juu ya nyie kuwafanyia wao kazi yataisha? Kwa hiyo jukumu letu la kwanza ni kumalizana na CCM. Tumalizane nao kwenye chaguzi zinazokuja.
Mwaka ujao kwenye vijiji na vitongoji, mwaka unaofuata kwenye uchaguzi mkuu. Tusipowaweza watatumaliza. Sasa hivi wanauza ardhi. Huyu mama anauza ardhi za Tanzania, haijawahi kutokea. Watu kwa maelfu wanafukuzwa Umasaini kwenye maeneo ya hifadhi ili agawe Loliondo na Ngorongoro kwa Waarabu, maeneo mengine kwa wazungu. Kuna mzungu Marekani, tajiri mmoja Marekani anaitwa Friedkin, anadai ana ekari milioni 6 za ardhi kwenye maeneo ya hifadhi ya Tanzania. Mmempa nyie? Amepewa na nani? Kwa hiyo tusipomalizana nao kwenye hii miaka miwili watatumaliza. Watauza kila kitu na watatuuza na sisi wenyewe. Na tukishamalizana nao, jukumu letu la pili, tutengeneze katiba mpya. Katiba mpya itakayohakikisha hatuna marais wa aina hii tena. Nilipogombea 2020 nilisema mimi nataka niwe rais wa katiba mpya. Sitaki kuwa rais Mungu kama Nyerere, sitaki kuwa rais Mungu kama Mwinyi, wala sitaki kuwa rais Mungu kama Mkapa au Kikwete au Magufuli au huyu mama. Nilisema nataka kuwa rais katika nchi ambayo katiba itasema rais akifanya uhalifu anashughulikiwa, anaondolewa madarakani na anashtakiwa. Sasa hivi rais akifanya makosa hakuna anayediriki kumkosoa tu, achia mbali kumshughulikia. Na kwa sababu rais hashughulikiwi, mawaziri wake hawashughulikiwi, wakuu wa mikoa hawashughulikiwi, ma-DC wanaotesa watu hawashughulikiwi, hawa watendaji, wakurugenzi, nani wanaotusumbua huku vijijini, hakuna anayewashughulikia. Zikiibiwa hela za michango yenu zimeibiwa. Mkipiga kelele sana anahamishwa. Hakuna mtu anayefukuzwa kazi kwa kuwaibieni hela zenu. Tunataka katiba itakayosema tutaanza na rais. Rais akiwa na adabu, wachini wake wote watakuwa na adabu.